Na mtazamaji, napo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Kenya, tunafahamishwa kwamba Rais wa nchi hiyo William Ruto amemteua Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki kuwa naibu rais ajaye kufuatia kutimuliwa kwa Rigathi Gachagua Alhamisi usiku. Jina la Kindiki limewasilishwa bungeni ambapo wabunge wanatarajiwa kulipigia kura. Spika Moses Wetangula alitangaza uteuzi huo katika kikao maalum kilichoandaliwa Ijumaa. "Nimepokea ujumbe kutoka kwa rais kuhusu uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki kujaza nafasi katika ofisi ya naibu rais wa Jamhuri ya Kenya," Wetangula alitangaza. Katiba ya Kenya inasema pindi rais anapowasilisha uteuzi kwenye bunge, wabunge watapiga kura ya kulikataa au kuliidhinisha jina hilo. Pia hakuna sharti la kura ya thuluthi mbili. Prof Kindiki, ambaye kwa sasa anahudumu kama waziri wa mambo ya ndani na utawala wa kitaifa nchini Kenya, atahitaji idhini kutoka kwa bunge la kitaifa kabla ya kushika nafasi ya naibu rais. Bunge lazima lipigie kura uteuzi ndani ya siku 60 baada ya kupokea jina hilo. Baada ya kuidhinishwa, mteule atateuliwa rasmi na rais kuwa naibu wake. Ingawa katiba haijaweka bayana muda wa uteuzi huu unatarajiwa kutokea mara baada ya kuidhinishwa na bunge. Katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, Kindiki alikuwa miongoni mwa waliopendekezwa kuwa mgombea mwenza wa Ruto, lakini hatimaye akaamua kumchagua Gachagua. Baadaye alielezea kwamba alimchagua Gachagua kwa sababu ya umri wake na alifikiri wangeelewana zaidi. Mwanzoni mwa kuondolewa kwa Gachagua, kulikuwa na mazungumzo ya Kindiki kuwa ndiye anayefuata kuchukua nafasi yake. Bunge la Seneti lilipiga kura ya kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua kufuatia mchakato wa siku mbili uliohusisha ushahidi wa kina. Gachagua aliondolewa baada ya maseneta kuunga mkono sababu 5 kati ya 11 zilizowasilishwa na mbunge wa Kibwezi Kaskazini Mwengi Mutuse. Hata hivyo, taarifa zinaeleza kuwa Rigathi Gachagua amekimbilia mahakamani kupinga hatua hiyo ya kuondolewa katika wadhifa huo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.